UtabiriWaNyota yako leo Jumanne tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuchukua hatua kwa ujasiri. Hautakiwi kusubiri, anza pale ulipo. Katika kazi siku hii ya leo, changamoto mpya inaweza kukuletea mafanikio. Usiogope kujaribu kitu tofauti. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, kuna msisimko unaokuja katika maisha ya mapenzi. Uwe tayari kuukumbatia. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usitumie pesa kwa msukumo wa muda, fanya maamuzi ya kifedha kwa uangalifu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kuamsha nguvu zako za ndani kama kukimbia au kuruka kamba. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni mzaituni, manukato ni tangawizi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kutafuta uthabiti na utulivu. Hifadhi nguvu zako kwa yaliyo ya maana tu. Katika kazi siku hii ya leo, malengo yako ya muda mrefu yanahitaji mpango mpya. Kaa chini uyapange upya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uhusiano wako unahitaji mawasiliano ya dhati. Jitahidi kuwa mkweli. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usikubali ahadi za kipesa kirahisi, pima kwa makini. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pata muda wa kupumzika na kula chakula safi. Mwili wako unahitaji utulivu. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni mwarobaini, manukato ni patchouli na vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 na dakika 30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawazo yako ni changamfu sana leo. Tumia ubunifu wako kuibuka na suluhisho. Katika kazi siku hii ya leo, mawasiliano ni silaha yako leo. Sema unachokiamini kwa hekima. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uwe huru kueleza hisia zako. Mtu anayeangalia kwa karibu yuko tayari kukusikiliza. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ndogo inaweza kugeuka kuwa chanzo cha faida kubwa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, punguza muda wa kutumia skrini, akili yako inahitaji hewa safi. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni mdarasini, manukato ni lavenda na ndimu. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mizani na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kufungua moyo na kushirikiana na watu wa karibu. Katika kazi siku hii ya leo, uaminifu na kujitolea vitakulipa. Usisite kusaidia wenzako kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukaribu wa kihisia utaleta utulivu mkubwa kwenye mahusiano yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fanya maamuzi ya kifedha kwa hisia na akili. Zingatia ushauri wa mtu mzoefu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kunywa maji mengi na epuka msongo wa mawazo. Tambua thamani ya mapumziko. Rangi ya bahati ni nyeupe, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni sandalwood, manukato ni waridi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agosti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hii ni siku ya kung'ara na kuonyesha uwezo wako, usijifiche leo. Katika kazi siku hii ya leo, uongozi wako utaonekana wazi. Chukua nafasi hiyo kuleta mabadiliko. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ujasiri wako unavutia. Mtu fulani anaweza kukuonyesha ishara ya kuvutiwa. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuna nafasi ya kuongeza kipato kupitia talanta yako. Chunguza fursa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitahidi kupata muda wa mazoezi ya mwili na akili kama vile yoga au kutembea. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni udi, manukato ni manemane na vanila. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Umakini wako ni silaha ya mafanikio leo. Hakikisha utapishwi na mambo madogo. Katika kazi siku hii ya leo, hakikisha kila kitu kiko sawa. Kazi zako zitavutia macho ya watu muhimu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uaminifu na uwazi vitajenga uhusiano wenye nguvu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, bajeti yako iko sawa, lakini epuka matumizi ya ghafla yasiyo ya lazima. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka vyakula vya mafuta, chagua mboga mbichi na matunda. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni mpera, manukato ni minti na mchaichai. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mbuzi na nyota ya ng'ombe. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kusawazisha maisha yako kati ya kazi, mapenzi na muda wako binafsi. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano kazini utakuletea mafanikio. Usifanye kila kitu peke yako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, huu ni wakati mzuri wa kutatua tofauti kwa mazungumzo ya kirafiki. Upande wa kifedha siku hii ya leo, malipo yaliyochelewa yanaweza kufika. Kuwa tayari kuyatumia vyema. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi mepesi ya viungo, yataongeza mzunguko wa damu. Rangi ya bahati ni bluu bahari, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mkaratusi, manukato ni jasmine na chamomile. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuvua gamba la ndani, acha ujasiri wako uonekane. Katika kazi siku hii ya leo, ukimya wako utaleta matokeo bora. Wacha kazi yako iongee. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hisia zako ni kali leo. Zielekeze kwa upendo, si kwa wivu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwekezaji wa muda mrefu unaweza kukupa matokeo bora. Fikiria kwa makini. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitunze kiakili, epuka msongamano wa mawazo. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni uvumba, manukato ni oudi na karafuu. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Moyo wako wa kupenda kujifunza unakufungulia milango leo. Chukua hatua. Katika kazi siku hii ya leo, fursa ya kusafiri au kujifunza kitu kipya inaweza kuibuka. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, leo ni muda wa kuwa na uhuru wa kihisia. Epuka mahusiano yenye vikwazo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, bahati nzuri kwa upande wako. Weka akiba hata katika ushindi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya nje kama vile kutembea porini au kukimbia jioni. Rangi ya bahati ni rangi ya chungwa. Nambari ya bahati ni 8. Mafusho ni tangawizi. Manukato ni lemon grass na sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kufanya maamuzi magumu, lakini yatakuletea uthabiti. Katika kazi siku hii ya leo, kazi unayofanya sasa itakulipa siku za usoni. Usikate tamaa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, weka wazi matarajio yako katika uhusiano. Usifiche hisia zako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, matumizi ya busara yatakuletea utulivu wa kifedha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, hakikisha unapata usingizi wa kutosha, mwili wako unahitaji kupumzika. Rangi ya bahati ni nyeusi, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni mkaratusi, manukato ni mvinyo na bizari. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mashuke na nyota ya ng'ombe. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuvunja mipaka ya kawaida, fanya kitu tofauti. Katika kazi siku hii ya leo, fikiria nje ya mipaka ya kawaida, ubunifu wako unaweza kukushangaza. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mtazamo mpya unaweza kuleta uhai katika uhusiano uliodumaa. Upande wa kifedha siku hii ya leo, njia isiyo ya kawaida ya kuongeza kipato inaweza kuibuka, ifuatilie. Upande wa kiafya siku hii ya leo, angalia afya ya akili, epuka kelele nyingi na maeneo yenye msongamano. Rangi ya bahati ni turquoise, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni mdarasini, manukato ni rosemary na lavender. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuunganishwa na ulimwengu wa ndani. Sikiliza sauti ya moyo wako. Katika kazi siku hii ya leo, hali ya utulivu kazini itakusaidia kufanya kazi kwa ubunifu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukaribu wa kihisia unaleta nguvu mpya katika uhusiano wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usihofu juu ya ucheleweshaji wa malipo, subira italipa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, meditation au sala inaweza kukuletea utulivu mkubwa wa ndani. Rangi ya bahati ni bluu bahari, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni mvuje, manukato ni liangliang na sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1:30 usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumanne tarehe 15 wa mwezi wa 7 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri.
Bye bye.